Kijana mwenzangu na mpendwa mwenzangu na mtazamaji mwenzangu wa kipindi chetu kizuri cha Tanganyika TV kupitia programu yetu ya Neno la Mungu. Kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kuweza kutumia platform yetu hii ya Tanganyika TV kuweza kuzungumza na wewe, lakini zaidi ya yote niweze kumtangaza rafiki yangu na mchungaji mwenzangu Misenge Makechi ambaye ndiye anayeongoza kipindi chetu cha Neno la Mungu. Kwa kweli Mungu awabariki sana na watie nguvu katika huduma tulizonazo. Wewe ambaye ndio umeanza sasa kufuata kipindi chetu, tafadhali nikuombe, jaribu kushare video hii, kucomment ili tuweze kupata nguvu za kufanya kazi nzuri zaidi kuliko hizi tulizozianza siku ya leo. Katika siku ya leo, kwa sababu nilipewa fursa ya kuweza kuzungumza na vijana, mara nyingi katika maono yangu ninapoambiliwa niseme na vijana, neno moja linanijia kuhusu fahari ya vijana. Kwa nitazungumzia leo kuhusu fahari ya vijana au nguvu ya vijana. Naomba tuombe Mungu wote kwa pamoja. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri. Naomba ufungue masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho tuweze kuona ufahari wetu kupitia Kristo Yesu. Amen. Naomba nisome neno moja nzuri sana litakalo kujenga katika maisha yako leo. Sijui ni kiasi gani na matatizo gani unayoyapitia kijana mwenzangu. Yawezekana umekataliwa, yawezekana umevunjwa moyo, yawezekana uko kwenye shida na mpaka unajiuliza kwamba je, Mungu yupo? Lakini jibu ambayo iko sahihi katika asubuhi, mchana au jioni ya leo, nikwambie tu kwamba Mungu anajibu maombi. Mungu hajakukataa. Mungu anakusikia. Jitie moyo uweze kuhudumia na kufanya kazi ya Mungu. Utaona ni jinsi gani atakavyokwenda kukubariki. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Ndiyo neno yetu ya siku ya leo. Soma Methali sura yake ya 20 na vesi yake ya 29 inasema hivi: fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Unajua, mara nyingi katika jamii zetu tunajua kwamba wazee, mtu ili aweze kuitwa mzee mwenye fahari ni mtu mwenye upara au mtu mwenye mvi kichwani. Lakini nikuambie tu kwamba hata vichaa wana mvi. Heshima ambayo Biblia inaisema hapa kwa ajili ya wazee ni wale wenye hekima na maono mapana kwa ajili ya jamii yao. Lakini A yake inasema kwamba fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe. Fahari ni nini? Fahari ni heshima au utukufu au majigambo au maarifa unayoyapewa kijana mwenzangu kwa sababu una nguvu. Kuna aina mbili za nguvu. Kuna nguvu za kimwili na kuna nguvu za kiroho. Katika zile nguvu za kimwili kuna aina mbili. Kuna nguvu za kutumia misuli, zile ambazo unaona mtu anaenda kwenye gym, anajitahidi kukaza kwa bidii sana ili ahakikishe kwamba mwili wake umejaa, wakina John Cena, ili aonekane kwamba ana nguvu na watu wanamheshimu kwa sababu ya hizo. Lakini pia kuna nguvu ambayo unaitumia akili. Watu kama akina Jobs ambao ni waanzilishi wa vitu kama iPhones, wao hawakutumia nguvu za misuli, walitumia nguvu za akili. Lakini aina ya pili ya nguvu ni nguvu za kiroho, na nguvu ya kiroho ni kuweza kulijua neno la Mungu. Na hiyo ndio nataka kwenda kuizungumza siku ya leo. Nguvu za kiroho. Kumbuka, fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe. Nguvu hizo zinazosemekana hapa ni nguvu za kiroho. Mimi na wewe kama kijana tuna nguvu na ni tegemeo kubwa kwa taifa na jamii inayotuzunguka na kwa kanisa letu. Ni lazima tuwe na nguvu za kiroho ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Kuna andiko moja ambayo inasema vizuri kwa ajili ya nguvu za kiroho. Ni kitabu kile cha Waefeso sura yake ya 6 na vesi yake ya 12. Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu Nguvu ambazo Mungu alizotupatia sisi kama vijana ni kwa ajili ya kupigana na kupambana na nguvu za kiroho, sio nguvu za kimwili. Ni lazima tuzivae silaha za kiroho ili tuweze kuwa na nguvu za kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Ukishuka kidogo katika ile verse ya 14 hadi 18 inazungumzia kuhusu silaha za kiroho ambazo kijana unatakiwa kuwa nazo ili uweze kufanya kazi ya Mungu, ili uweze kupigana vita vya kiroho. Silaha hizo ni haki, imani, wokovu, neno, sala na maombi. Ni lazima uweze kuvaa silaha hizo ili uweze kuwa na uwezo wa kupigana kiroho. Usipokuwa na silaha hizi, hauwezi kuwa na nguvu za kupigana. Biblia inasema kwamba fahari ya vijana ni nguvu zao. Nguvu hizo ni za kiroho, kijana mwenzangu. Ni lazima uvae kanda za kiroho ambazo ni haki, imani, wokovu, neno la Mungu, sala na maombi, ili uweze kuwa tayari kupambana na ngome za mwovu Ibilisi, na utakwenda kuwa mshindi kwa sababu nguvu amezipewa wewe, kijana mwenzangu. Katika Kiingereza kuna kitu tunakiita the power of adaptability. The power of adaptability is the willingness to learn, to adjust and to change to a difficult situation. Ni ule uwezo na nguvu ya kuweza kujifunza na kubadilika kutokana na hali iliyoko. Kumbuka kuna aina mbili za nguvu. Uweze kuwa na uwezo wa kujua ni nguvu gani unayotakiwa kuitumia kwa wakati unaofaa. Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana alipobarikiwa kuwa mfalme. Biblia inasema kwamba alikuwa na umri wa miaka 15. The power of adaptability yake ilionekana wakati alipokwenda kupigana na Goliati. Baadhi ya walimu wa kiteolojia wanaamini kwamba Daudi alipigana na Goliati alipokuwa kati ya umri wa miaka 17 hadi miaka 19. Alikuwa ni kijana mdogo sana. Daudi alijua kwamba Goliati alikuwa ni mtu mwenye nguvu za kimwili, mwenye maarifa ya kiakili ya kupigana vita. Lakini kitu kimoja ambacho alikiamini kwamba Goliati hana na ni nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na nguvu za kiroho. Kwa Daudi alijua kwamba akienda kupigana na Goliati kwa nguvu za kimwili, hatakwenda kumshinda. Goliati atamshinda Daudi kama alivyowashinda wanajeshi wengine wa Israeli. Kwa hiyo alipojua na kutambua hilo, adaptability yake ikaonekana, akabadilika ili apigane naye kiroho. Naomba nisome Biblia ili uweze kunielewa vizuri, kwa sababu mimi ninapenda sana tena sana kusoma Biblia. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 na aya yake ya 45. Sikiliza. Daudi hakupigana na Goliati katika ulimwengu wa kimwili kwa sababu alijua kwamba Goliati atamshinda. Alipigana naye katika ulimwengu wa kiroho ili aweze kumshinda Goliati. Biblia yangu mimi inaniambia kwamba sio jiwe lililomuua Goliati, nguvu la neno la Bwana wa majeshi ndilo lililomuua Goliati. Biblia yangu inasema hivi, 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe wanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia mzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Adaptability ya Daudi ilionekana alipojua kwamba vita atakavyokwenda kupigana na Goliati sio vita vyake, ni vita vya Bwana. Ndio maana alivaa silaha za kiroho, akamwambia Goliati kwamba wewe wanijia kwa mpanga na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliyemtukana.
Na alipotamka hilo neno, alipotamka hilo jina la Bwana wa majeshi, Goliati alikuwa tayari amekufa. Jiwe alilolitupa Daudi lilikwenda kukamilisha kile alichokitamka katika mdomo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo Goliati alikufa, akakatwa kichwa chake kikaliwa na mizoga. Hizo ndizo nguvu ambazo Mungu ameziweka kwetu sisi vijana ili tuweze kufanya kazi yake. Kijana, fahari ya kijana ni nguvu zake. Fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe. Fahari ya vijana sio kuonekana uko sehemu umezaa watoto wawili hapa, watoto watano hapa, watoto 20 hapa. Fahari ya vijana ni nguvu za kuweza kumtumikia Mungu. Hivi kanisa lako linaweza likasimama likashuhudia kwamba unafanya kazi ya Mungu? Jamii inayokuzunguka kama kijana mwenzangu inaweza kushuhudia kwamba wewe unafanya kazi ya Mungu. Fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe. Kumbuka kijana, utakapopoteza nguvu zako, utapoteza heshima yako na utakwenda kuwa mtumwa. Utakwenda kuwa mtumwa, utakwenda kuwa mfungwa. Kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16. Kitabu kile cha Waamuzi sura yake ya 16 na vesi yake ya 20 hadi 21 inasema hivi. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amekwisha kumwacha. 21. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamtelemsha mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Utakapopoteza nguvu za Mungu kama kijana, utakwenda kuwa mfungwa wa dhambi, utakwenda kuwa mfungwa wa maisha. Fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sio fahari ya kuweza kuonekana unapigana au kuwasengenya au kuwatukana au kuwizi sehemu fulani. Ni kuweza kumtumikia Mungu. Kijana atakapopoteza nguvu za kiroho, atakwenda kuwa homeless, atakwenda kuwa mtu mwenye kuhamahama mahali, asiyekuwa na mahali. Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa. Unajua kwamba huyu nguvu za kiroho haziko tena ndani yake. Atakwenda kuwa jobless, atakwenda kuwa ni mtu ambaye ni wa majungu kila siku, irresponsible, mtu wa kusema kwamba haya yamenitokea kwa sababu watu wamenifanya hivi, haya yamenitokea kwa sababu wazazi wangu hawakufanya hivi, haya ya kutokea kwa sababu ya hiki na kile. Nguvu ni zile ambazo Mungu alizokupatia uweze kumtumikia. Utakapozipoteza utakwenda kuwa jambazi, utakwenda kuwa kahaba, kwa sababu fahari haiko tena ndani yako, nguvu haziko tena ndani yako. Hebu nikuulize swali moja. Ushawahi kumuona kahaba mwenye umri wa miaka 70 au 80? Hapana. Makahaba wote ni vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepoteza nguvu za kiroho. Wanatumia vizuri nguvu zao za kimwili, na kwa sababu wanatumia nguvu za kimwili, ndio maana wanakwenda kupata magonjwa ya zinaa ikiwemo na ukimwi, ndio maana wanaingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya, ndio maana wanapoteza hadhi yao ya kuweza kuitwa watu, ndio maana wanakuwa majambazi. Mungu anakuita leo kama kijana, njoo umtumikie, uweze kujua fahari yako. Ukitumia nguvu yako vizuri kama kijana, utakwenda kuwa asset wa mabadiliko, change katika jamii yako na katika taifa lako kwa ujumla. Nguvu ulizo nazo ndani yako ni Mungu alizoziweka ndani yako ili uweze kumtumikia, ili uweze kuwa asset wa mabadiliko katika jamii na katika taifa na katika familia yako na katika kanisa lako. Tumia hizo nguvu vizuri ili uweze kuwa mtu mwenye nguvu na mtu mwenye kutegemewa katika jamii na katika taifa. Ukiona mzee mwenye mvi ambaye anadharaulika, ujue tu kwamba alitumia vibaya ujana wake. Hujawahi kumwona mzee ambaye ana mvi, ana upara, Lakini mambo anayoyafanya ni ya ujanani. Unajua tu kwamba huyu anamisi mambo aliyoyakosea katika ujana wake. Ndio maana anakuwa ni watu wa majungu na kusema kwamba kama mie Mungu ungenirudisha kuwa kijana, ningefanya hiki na kile. Mungu kama ungenirudisha kuwa kijana, ningekutumikia tena. Anakuwa ni mtu wa kuishi kwa majungu kwa sababu hakutumia vyema ujana wake. Ninapozungumzia kuhusu mambo ya vijana, ninajisikia fahari sana kama mchungaji na kama mwalimu. Sikiliza vizuri. Mimi nimekusanya sababu 20 zinazosababisha vijana wasifanikiwe katika maisha. Lakini kwa sababu ya muda, leo nitakwenda kuzungumza sababu 5 zinazosababisha vijana wasifanikiwe katika maisha yao. Sababu ya kwanza kabisa inayosababisha vijana wasifanikiwe katika maisha ni kutokumkumbuka Mungu wakati wa ujana wao. Kutokumkumbuka Mungu wakati wa ujana wao, kutokutumia vizuri nguvu ambazo Mungu alizowapatia katika ujana wao, na badala yake wakatumia mwili zaidi, ukawaweka katika misukosuko na katika matatizo ambayo watakwenda kuyashangaa katika maisha yao yote. Mhubiri sura yake ya 12 verse yake ya kwanza hadi ya pili inasema hivi. Kumbuka, kuna principle ya uongozi inasema hivi: we cannot solve our problems with the same thinking we use when we created them. Hatuwezi kutatua matatizo kwa kutumia njia ile ile iliyotusababisha sisi tuweze kupata matatizo. Usipotumia nguvu au kumkumbuka Mungu katika ujana wako, utakwenda kuishi maisha ya majungu katika uzee wako. Mhubiri 12 verse ya kwanza hadi ya pili inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haitakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawimbi badala ya mvua. Usipomkumbuka Mungu katika ujana wako, usipotumia nguvu alizokupatia Mungu katika kutransform jamii na community iliyo karibu yako au kanisa lako, utakwenda kuishi maisha ya majungu na hauwezi kufanikiwa katika ukubwa wako au katika uzee wako. Hautafanikiwa milele. Ni lazima uzitumie nguvu zako ambazo Mungu alizokupatia ili uweze kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zote ili uweze kufanikiwa. Lakini usipomkumbuka Mungu katika ujana wako, hauwezi kufanikiwa katika uzee wako. Hakuna jipya chini ya jua. Tafadhali uweze kutumia nguvu ulizozipewa na Mungu. Daudi anasema hivi, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake kuomba mkate barabarani. Maana Mungu wabariki uzao hadi one generation mpaka generation nyingine. Mungu anawabariki kizazi hadi kizazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliinvest wakati akiwa kijana. Utakapokuwa mzee, uliyeinvest ujana wako kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa yako, utakapokuwa mzee utakuwa unakaa unasema, Zito niletee gari. Atakuja kwa sababu ulimsomesha Zito. Rumakoro, naomba uninunulie nyumba. Atakwenda kukununulia kwa sababu ya nini? Kwa sababu uliinvest katika maisha yake ya ujanani. Naomba wewe mwingine uweze kunirepresent mahakamani au uweze kuwa ni daktari wangu, kwa sababu Artilo ulimtengeneza vizuri wakati akiwa kijana, na wewe uliinvest katika maisha ya watoto wako wakati ungaliki na nguvu. Utayafanya hayo katika uzee, unakuwa unakula raha kwa sababu ulitumia vyema nguvu zako katika ujana wako. Lakini kama hukuinvest katika ujana wako, uzeeni ukaanza kuambia watoto wako, naomba mniletee nguo, mniletee gari, watakuambia kwamba huyu mzee sio bure, huyu mzee ni mchawi. Kwa sababu gani? Haukutumia vyema nguvu ulizozipewa. Mkumbuke Mungu wako, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, ili uweze kuishi maisha ya fahari na maisha ya kumtegemea Mungu na maisha ya kubarikiwa. Kwa sababu gani? Ulimkumbuka Mungu katika ujana wako. Lakini sababu ya pili inayosababisha vijana wengi wasifanikiwe ni kuweza kuwa na marafiki wabaya, kuinvest kwenye bad friendship. Ukiinvest maisha yako kwa marafiki wabaya, watakwenda kukufundisha yale mabaya walio nayo. Kama una marafiki wawili wabaya, wewe utakwenda kuwa mtu wa tatu mbaya. Ukiinvest maisha yako kwa marafiki wabaya, watakwenda kukupandishia kile walicho nacho ndani ya maisha yako mabaya, nao utakwenda kuishi maisha yako yote kuwa mabaya zaidi. Kumbuka, mwalimu wangu mmoja ninampenda sana, alinifundisha kwamba kuna aina tatu ya marafiki, na usipokuwa na neno la Mungu, usipokuwa kijana mwenye kutumia nguvu za kiroho, utakwenda kujua aina hizi tatu za marafiki. Aina ya kwanza ya marafiki tunawaita ma-confident. Ni marafiki wazuri. Utakapokuwa na rafiki atakayekuambia ukweli unaokuumiza, rafiki kama mchungaji Makechi, rafiki kama Emile, rafiki kama Emba, rafiki kama Rafael, rafiki wazuri ambao ukiwa hata na maono yako utakwenda kumwambia rafiki yako, atakwenda kuembrace maono yako na kukuambia kwamba unatakiwa kufanya hiki na hiki ili uweze kufanikiwa zaidi. Rafiki ambaye anajua kwamba mafanikio yako ni mafanikio yake, mafanikio ya jamii ni mafanikio yake, ni rafiki anaitwa confident. Rafiki ambaye atakwenda kulift up wakati wa matatizo, rafiki ambaye atakwenda kukuombea, rafiki ambaye atakwenda kukutia nguvu wakati spirit yako iko down. Huyu ndiye rafiki unayemhitaji katika maisha yako. Hao ndio marafiki unaowahitaji kama kijana ukitumia nguvu zako za kiroho. Lakini aina pili ya marafiki ni marafiki wabaya ambao tunawaita ma constituent. Ni marafiki ambao wanakuja katika maisha yako kwa sababu ya mafanikio ulionayo. Siku watakapojua siri ya mafanikio yako, watakuacha ili waweze kuwatafuta watu wenye mafanikio zaidi. Na atakapokwenda huko, hata kwenda kusema mazuri uliyoyafanya katika maisha yake, atakwenda kuonesha mabaya yako tu. Tunawaita ma constituent. Rafiki ambaye ukienda kwake ukamshare ideas ulizonazo, maono ulionazo, anazitumia hizo hizo yeye ili aende kufanikiwa. Unaenda kumwambia kwamba rafiki yangu leo ninakwenda kufungua, nataka nifungue duka, nataka nianze kununua mavazi kutoka China niweze kuyauza hapa. Atakuuliza tu kwamba kwani mnavinunua namna gani? Siku anaijua kesho yeye anaenda kuoda, yeye aende kuanzisha duka. Kwa hiyo wewe una duka na yeye ana duka. Akashindwa kujua kwamba kama wewe una duka hili, anaweza kaanzisha kitu kingine kipya ili wateja waliokuja kununua hapa waje kununua hapa. Urafiki wenu utakwenda kuisha kwa sababu gani? He is a constituent to you. Anakuja kwako kwa ajili ya mafanikio ulionayo. Anakuja kwako kwa sababu ya akili ulionayo. Anakuja kwako kwa ajili ya maono ulionayo. Siku atakwenda kuyapata hayo, urafiki unaisha. Aende kuwatafuta marafiki wengine. Na hawa ni warafiki wabaya, ni warafiki wanafiki usiowahitaji katika huduma yako, usiowahitaji katika kazi yako, usiowahitaji ili uweze kufanikiwa. Lakini marafiki watatu wanaitwa makamrades. Kumbuka hawa ni marafiki, ni kama daraja, ni maadui wa maadui zako. Wanakuja kukusaidia ili maadui wako wasitangaze ushindi. Watakapokuinua ukashinda wale maadui wao, urafiki wenu unaisha. Kwa hiyo hao usiwalinganishe na maconfident. Confident ni marafiki ambao wako na wewe siku zote za maisha yako. Watakutia nguvu, watakupatia maono yaliyo mazuri, watakutia nguvu, watakuombea kama kijana kwamba uweze kufanikiwa, uweze kuendelea katika huduma. Ukiwa na marafiki yao kama mchungaji Makechi, ukiwa na marafiki yao kama kaka yangu Emba, ukiwa na marafiki yao kama akina rafiki yangu Emile, ukiwa na marafiki hao watakwenda kukuombea na kukutia nguvu. Utakwenda kuwa mtu wa kubarikiwa na utakwenda kuona maisha yako ni mazuri ya kiroho katika ujana wako. Lakini sababu ya tatu inayosababisha vijana wasifanikiwe ni kutokuwaheshimu wazazi, kutokuwa respect wazazi. Vijana wengi jamani, tuzungumze hili kwa makini sana. Kutoka sura ya 20 verse 12 nasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uwaheshimu wazazi wako, ni lazima umheshimu baba yako na mama yako ili waweze kukuombea kama kijana mwenzangu uweze kufanikiwa. Sisi ambao tulitoka katika nchi za chini tukapata neema ya Mungu kuja katika nchi zilizoendelea, leo hii tumewasahau wazazi wetu na kuona kwamba Google ndio imekuwa mzazi mwenza. Huna hata muda kwenda kuzungumza na wazazi wako upate maono, uweze kupata faraja, uweze kupata mazingira yaliyo mazuri na wao. Unasema kwamba sina muda wa kuongea tena na wazazi wangu. I'm gonna just Google the question na nitakwenda kupata majibu ambayo ninahitaji. Kwa hiyo siwahitaji wazazi wangu. Uweze kufanikiwa. Na sisi ambao tuliopata neema ya kwenda shule katika nchi za Kiingereza, unajua wazi kwamba wazazi wako hawazungumzi Kiingereza. Lakini kwa sababu una degree yako, una bachelor au master's degree yako au PhD yako, leo unakuwa unazungumza mbele ya wazazi wako maneno mawili matatu ya Kiswahili, sentence 20 au 50 kwa Kiingereza, ili waoneshe kwamba wewe ni msomi. Na huku ukijua wazi kwamba wao hawajui lugha hiyo. Kutokusema kwao Kiingereza hakumaanishi kwamba wao hawajasoma. Ni wasomi wazuri, ni watu wanaokuombea, ni watu wenye maono mapana sana, ni watu wenye kuwa na experience kubwa ya maisha kuliko wewe kijana. Ni lazima ukae chini pamoja na wao. Furaha yao ndiyo mafanikio yako, maombezi yao ndiyo mafanikio yako. Usipowaheshimu wazazi wako, ninakuambia hautakwenda kufanikiwa kama kijana. Ni lazima ukae chini ukizungumza na wazazi wako, ukiwaombea wazazi wako, ukiwafariji wazazi wako. Hapo ndipo utakwenda kuona baraka ambazo Mungu amekuwekea katika nchi. Siku zako zitaongezeka, huduma yako itakuwa mapana. Kila kitu utakachokigusa kitakwenda kubarikiwa na Mungu kwa sababu wazazi wako wanakuombea. Lakini sababu ya nne inayosababisha vijana wengi wasifanikiwe ni kutokuwa na mpango mpana au kutokuwa na maono mapana. To have a mature au maturity plan. Usipokuwa na maono mapana, usipokuwa na mawazo mapana, usipokuwa na mipango kazi mipana, kijana mwenzangu, huwezi kufanikiwa. Methali sura yake 29 verse 18 inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya nini? Lack of vision, kwa sababu ya kukosa maono. Lakini Hosea 4:6 inasema vizuri sana kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa, lack of knowledge. Kwa hiyo ukikosa vision and knowledge, you're going nowhere. Huwezi kufanikiwa, huwezi kwenda sehemu yoyote ile. Sisi ambao tunaishi Marekani tunasema kwamba we live in American dreams. We live in a country of what? A land of opportunities. Ni nchi yenye mafanikio, lakini ili uweze kuishi hayo mafanikio ni lazima uweze kuwa na vision na lazima uweze kuwa na knowledge. Ni lazima uweze kuwa na maono na maarifa ili uweze kuishi mafanikio ya nchi hii ya Marekani. Inawezekana wewe unaishi Uingereza, inawezekana unaishi Australia, Denmark, Norvege au Sweden. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kuwa na vision yenye kuwa mapana. Lazima ukuwe na knowledge. Wenzako uliokuja nao katika nchi unayoita kwamba ni land of opportunities, wao wanaenda shule, wewe uko kazini. Wataendelea na shule, watakapomaliza shule watakuja kwenye kazi hiyo hiyo unayoifanya, watakuja kuwa masupervisors, watakwenda kuwa ma managers, alafu mwisho utakwenda kuishi maisha ya majungu na kusema kwamba wanatumia bahati zetu. Yuko na dawa. Sio kwamba yuko na dawa, sio kwamba anatumia bahati yako, ni kwa sababu alikuwa na vision na yuko na knowledge ya kazi unayokwenda kuitumika. Lazima utumie fursa ulio nayo uweze kujipangia mipango mipana na mikubwa kwa ajili ya mafanikio ya maisha yako, kwa ajili ya mafanikio ya jamii yako na kwa ajili ya mafanikio ya taifa lako. Hujawahi kuona kijana unaishi naye kwa sababu amesikia kijana mwenzake amejenga nyumba Baraka, amejenga nyumba Uvira, amejenga nyumba Bukavu. Yeye hana pesa, haujui kwamba plan ya mwenzako ilikuwa namna gani.
Ili na wewe usikilike tu katika jamii kwamba na wewe umejenga. Unaenda benki kwenda kukopa hela, unakwenda kujenga nyumba sehemu ambapo labda haistahili hata kujengwa, nyumba inakwenda kuharibika, pesa imeharibika, benki inakudai, mwisho unasema kwamba wenzangu wao wanatumia dawa. It's lack of knowledge and lack of vision ndio imekusababisha wewe usifanikiwe. Fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe. Ni lazima ukuwe na maono mapana, lazima ukuwe na vision pana, lazima ukuwe na mipango mipana ili uweze kufanikiwa. Usipokuwa na vision, usipokuwa na knowledge, my friends, you going nowhere. Hautaenda sehemu yoyote ile. Utakuwa ni mtu wa majungu, utakuwa ni mtu wa sehemu moja siku zote. Na sababu ya tano, kama nilivyokuahidi kwamba nitasema sababu tano tu leo, inayosababisha vijana wengi wasifanikiwe, na nitakwenda kuzungumza hii kwa undani zaidi, ni kukosa neno la Mungu, lack of the word of God. Biblia inasema hivi, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na verse yake ya 14. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mumemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu. Amen. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, na kwa sababu mna nguvu mmemshinda yule mwovu. Usipokuwa na neno la Mungu, kijana mwenzangu, utafanya mambo yako yote unayotaka kuyafanya, lakini hautakwenda kufanikiwa. Hautafanikiwa kabisa kwa sababu umekosa neno la Mungu. Katika ulimwengu tunaoishi huu, kijana yuko ridhaa kununua simu ya $1,200. Anainunua kabisa bila shida yoyote, iPhone 12. Lakini hana Biblia ambayo ukienda kwenye Amazon inanunulika tu. Swahili Bible ni $10 mpaka 20. Hana nayo, lakini yuko na simu ya $1,200. Na anataka mafanikio huyo. Utakwenda kukuta dada mzuri amependeza, ana kibegi chake, anafurahi, anatoka huku na kule. Makeup alizonazo ni zaidi ya $1,000. Akiingia chooni anapendeza vizuri sana, anaonekana mbele za watu kwamba amependeza. Lakini ukimuuliza katika mkoba wake ana Biblia, hana hata muda wa kwenda kuingia hata kule chooni atafakari makuu na uzuri ambao Mungu amemuumba. Lakini yuko na muda wa kuweza kujipaka mapambo ya kila aina. Biblia inasema kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, na lazima neno la Mungu likae ndani yenu ili muweze kumshinda yule mwovu Ibilisi. Usipokuwa na neno la Mungu, tusipokuwa na neno la Mungu kama vijana, hatutakwenda kufanikiwa. Simu tulizonazo zitakwenda kupita, mavazi yanayotupendeza yatakwenda kupita, magari tunayoyatembeza yatakwenda kupita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe, litakwenda kudumu milele na milele. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umesema na kijana mwenzangu katika asubuhi au mchana au jioni ya leo, ikitokana na katika nchi ambayo atakwenda kunifuata katika kipindi hiki. Ninasema asante kwa sababu umetambua vyema kwamba umetutia nguvu ili tuweze kukutumikia. Asante kwa sababu tutakwenda kutumia nguvu hizi kwa ajili ya mabadiliko mapana ya familia zetu, kwa ajili ya mafanikio mapana ya familia na jamii na watu na kanisa lililoko mbele yetu. Asante kwa sababu nguvu hizo zitakwenda kuonekana na kutenda kazi katika jamii na katika familia zetu. Tutakwenda kuwa washindi zaidi ya washindi kwa sababu tunazo nguvu ulizotupatia wewe Mungu, kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Asante kwa kufuata kipindi chetu kizuri hiki. Nikutie nguvu kijana mwenzangu uliyenifuata. Mungu akubariki. Mapito unayoyapitia yana mwanzo na yana mwisho. Majaribu unayoyapitia na mlango wa kuingia yana mlango wa kutokea. Mungu wangu akutie nguvu, akubariki. Mkono wake wa rehema uweze kusimama pamoja na wewe kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.